Tumekusanyika kwenye hauli ya Alhabib An-Nasik As-Sayyid Al-Sharif Sayyid Omar Kullatain bin Sayyid Muhammad bin Sayyid Mudhhir bin Sayyid Abu Bakar bin Sayyid Ali bin Sayyid Abu Bakar bin Sayyid Muhammad bin Sayyid Abu Bakar bin Sayyid Ahmad bin Sayyid Muhammad bin Sayyid Abdullah bin Sayyid Ahmad bin Sayyid Umar Ahmad Al-Uyuni bin Sayyid Abdullah bin Sayyid Ahmad bin Sayyid Alawi bin Sayyid Ahmad Faqihi bin Sayyid Abdurrahman bin Sayyid Alawi Amil Faqihi bin Sayyidina al-Imam Muhammad Sahib Mirbat bin Sayyidina Ali Khali Qasim bin Sayyid Alawi bin Sayyid Muhammad bin Sayyid Alawi bin Sayyid Ubaidillah bin Sayyidina al-Imam Muhajir ila Allah Ahmad bin Sayyidina al-Imam Isa Rumi bin Sayyidina Muhammad Al-Naqibi bin Sayyidina Ali Al-Uraidi bin Sayyidina al-Imam Ja'far As-Sadiq bin Sayyidina al-Imam Muhammad al-Baqir bin Sayyidina al-Imam Ali Zain al-Abidin bin Sayyidina al-Imam Al-Husaini As-Sifi bin Sayyidina al-Imam Amir al-Mu'minin Ali bin Abi wa bin Fatima az-Zahra al-Batuli binti Sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ndio nasabu yake bwana huyu Sayyid Omar Kullatain kwa upande wa babake, na kwa upande wa mamake ni katika ukoo wa Al-Shatiri. Bwana huyu kazaliwa Unguja mwaka 1282 Hijiria. Amekulia katika malezi mazuri, amekulia katika uchamungu na kumdhukuru Mwenyezi Mungu sana, na alikuwa Mwenyezi Mungu kamruzuku utajiri, na utajiri wake ukafanya kazi katika sehemu nzito hasa. Bwana huyu alikuwa kapokea mwanzo ijaza ya Kadiria kwa Sayyid Mustafa bin Salman, akawa anafanya kazi yake ya tarika, na Mungu kamjalia alikuwa na haiba na alikuwa katika asri nzuri, zama nzuri, wakati wa kina Sayyidina al-Imam al-Habib Ahmad bin Abi Bakr bin Sumait rahmatullah alayhi na kina Sheikh Abdullah Bakathiri rahimahullah. Bwana huyu ikawa kazi yake kueneza dhikri, da'wa, na akawa ana shamba lake Welezo maarufu. Bwana huyu akaja Sheikh Uwesu bin Muhammad Al-Qadiri kutoka Somalia, akaja Unguja hapa akatoa ijaza kuwapa aliowapa, lakini akawa amemlenga sana zaidi mzee wetu huyu Sayyid Omar Kullatain, kwa kujua huyu bwana kwanza ni sharifu, kwa kujua kwamba huyu bwana ana pesa, mimi nikimpata huyu nikampa hii kazi ya tarika. Bin Salman rahimahullahu akamwambia, pokea ijaza, chukua na uifanyie kazi. Akachukua ijaza hii ya tarika Kadiria, na ikawa yeye ndo kama ndio khalifatul khulafai kwa hapa Unguja na katika hii mkanda wa Pwani. Bwana huyu akawa kashughulika sana na mambo ya tarika, mpaka akawa na jumhuri ya watu, ana watu wengi mashamba na mjini, na ziara akaiweka mwezi 10 mfungo 7 ya Sayyidina al-Imam al-Qutb al-Rabbani Sayyidina Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu al-aziz, ikawa inahudhuriwa na watu wengi, ikawa ina umma mkubwa na ina adabu wakati huo na heshima, na watu wakiheshimiana. Bwana hao ndio watakupa ijaza, kwa sababu Al-Habib Ahmad ni mkubwa wake Sayyid Omar Kullatain. Al-Habib Ahmad kazaliwa 1277, 1277 Hijiria, na babu huyu babu yetu kazaliwa 1282. Toa 82 toa 77 utapata hesabu tofauti miaka mingapi? Miaka mitano nafikiri. Sayyid Omar Kullatain Hadhramaut kakutana na mabwana wengi.
Lakini tuliokuwa nayo ambayo kapokea ijaza kwa bwana wawili wakubwa, Al-Qutb Al-Habib Ali bin Muhammad bin Hussein Al-Habshi rahmatullah alayh na Al-Habib Ahmad bin Hassan Al-Attas. Hawa wamempa ijaza, tena ijaza kama ni mtu ni mwenye elimu yake akafanyie kazi, atakuwa miradi kulingania watu na kusomesha. Bwana huyu yasemekana alipokwenda Hadhramout kwamba katika watu walioingia na tawadhu za hali ya juu ni huyu bwana Said Omar Kullatain. Alikuwa na tawadhu ya hali ya juu na alikuwa ni mpole sana. Upole wake ndio ilimpatia sifa kupata jumhuri ya watu. Upole ndio sifa ambayo sisi tunakizungumza miliki na hawa watu tunawazungumza. Upole wake ndio uliowavuta watu, utajiri wake ndio uliowavuta watu. Akarudi zake Unguja. Ina maana gani? Bwana huyu akakaa, ikawa sasa anataka kwenda tena Maka. Sheikh Abdullah bin Muhammad Al-Bakathiri rahmatullah alayhi akamwita na akakubali kwenda. Tazama tawadhu yake bwana huyu, akakubali kwenda, akamwambia nataka nikusomeshe. Akakubali kusomeshwa, akamsomesha katika kitabu cha Ihya Ulumuddin katika mlango wa Silatu Rahimi, kuunga udugu. Akamsomesha mpaka akamaliza, akamwambia basi mimi nitaka kusomesha hichi basi. Akafahamu Said Omar Kullatain kwamba sasa mimi hizi safari za hija, hizi pesa mimi nizitumia katika masrufu haya, ingawa alikuwa ya kuwasaidia watu wake wa karibu, akiwaunga sana mpaka akikaa na muridi wengi shambani kwake na hapa nyumbani Hamamni, na si kwa sababu labda akiwatuma, akiwalea, akiwalisha na akiwapeleka masurufu kwenye makwao kwa wazee wao. Na katika dalili kwamba tunaye mmoja mpaka leo hapo Maalim Mahmud bin Juma, kama ingelikuwa fanya kazi hivyo. Said Omar Kullatain akapokea ijaza kwa Sheikh Uwais bin Muhammad Qadiri, akawa ndio khalifa khulafai, na yeye akatoa makhalifa idadi hiyo anayejua mkubwa wangu, akatoa na mazawia na akatoka muridi wengi sana, muridi wengi sana, kama ikawa ni tishio kubwa mpaka aliyekuwa rais hapa Zanzibar wakati akawa ni walii wa kutambulika na mtu aliyekuwa ana fathi, anayekwenda kwake akataka dua hufunguka. Alikuja bwana mmoja katika Al-Amudi walitoka Kenya, alitaka kufungua maisha yake, akamwendea babu hapa nyumbani kwake, akamwambia nimekuja nataka fatha. Kama tumesema huyu bwana alikuwa ni tajiri, akaingia ndani kwenye kabati lake akatoa kizito cha pesa akamletea, akamwambia mimi sikuwa nataka pesa bwana, hayo mimi usinifanyie, wafanyie watu wengine. Unajua mimi nini nataka kwako? Unajua mimi nataka nini kwako? Mimi nimekuja kwa Unguja, nataka kuanza maisha yangu. Akamtilia fatha na zile pesa akampa, akamwambia sisi tukitoa haturudishi tena. Ni ndio asili ya kutokea juu kwa kina kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupita kwa kina Sayyidina Imam Ali Zain al-Abidin, kisa chake maarufu, hakuna haja kutaka kurefusha. Akachukua zile pesa na akapigiwa fatha, ikawa sababu ya kufunguka maisha yake yakawa mazuri. Alikuwa ni mtu mjana fati, yani wanamkusudia watu sana, anayetaka fati ya kimaisha na mambo yake anaenda kwake. Huyu ndiye Said Omar Kullatain. Na tukizungumza siku zote watu kama hawa, sisi tunataka tuwaige, sio tusikilize tu habari zao alafu tuachane nazo, tuwaige, hususan sisi hasa tuliokuwa tunasibika kwake. Hivyo hivyo tujitahidi hivyo hivyo itakapokuwa, japo nyoyo zetu ziko zimesha mtengezaji moyo, nyoyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu. Aombe dua kama hizo, hasa nyoyo zikapoa. Bwana mkubwa huyu wakati mmoja katika biashara zake ilikuja habari kwamba jahazi lilikuwa linataka kuzama huko mbele baharini. Kwa hivyo wale mabaharia akasema tuna namna ili tuzitose bidhaa tu hapa, tusalimike sisi hapa. Zikatoswa bidhaa, na yeye bidhaa yake ipo. Mgeukia Mwenyezi Mungu akasema, ya Rab, mimi haki yako ninaitekeleza, sijui kama kuna deni unanidai mimi, haki yako mimi naitekeleza. Basi ikaja hapa jahazi ile. Kuna riwaya mbili. Riwaya moja imesikia Sheikh Muhammad Salim Maka hapa ndani msikitini kwa pia.
Anasema bidhaa yake yote ilikuwa sijui madebe ya sabuni, sijui makorokoro gani, ili mradi kamili kwake, haikupotea hata kitu kimoja. Yuko Maskati, yuko hai mpaka leo, ana umri sasa miaka 80 na kitu. Siku moja nilimtembelea nyumbani kwake, akanambia babu yako wewe bwana alikuwa na siri. Siku moja alikuja mtu kutoka Somalia akagonga mlango pale Hamamni chini, wakatokea walikuwa pale katika wale watu walikuwa kutumika pale, akaambia haya, vipi Sharifu yuko? Kwamba yupo, subiri tukakuitie. Kama nyingine tena usiseme wewe. Ana mambo mengi. Siku zote tunazungumza kuhusu watu hawa tunaofanya hauli, mambo yao ni mengi na tena ni makubwa. Unaweza ukajipanga useme uje ukazungumza hapo, utajikuta unazungumza mengine, utaacha ile muhimu. Ala kuli hali, sisi tunataja haya tupate baraka zao. Mwenyezi Mungu anatuambia na Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunji tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati 'adn dhalika huwa al-fawzul 'azim. Bwana huyu kafanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hal adullukum ala tijaratin binadamu, siwajulishi nini? Tuminuna billahi wa rasulihi, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Bwana huyu kafanya jihadi katika dini, njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali yake na kwa nafsi yake. Nafsi yake kama hivyo tunavyoambiwa, anakwenda mashamba huko anafanya dawa, na ushahidi huko ndani ya kasida iliyosomwa hapa Al-Alim Al-Allama Asaidi, kumchunga Mwenyezi Mungu mpaka akasafishwa kwa sababu ya kule kujikurubisha kwake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea mbele na ruka biati nyingine akasema, anfaqta amwala, umetoa mali yako lillahi ijlala. Hapo ndio kwenye matatizo, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ijlala, kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, si kwa lengo jingine lolote. Waradhita iqbala, na ukaridhia kuelekea wa fil aryaf umamu min al-asnaf laka iqbalu bishighaf tahdihim lidin. Kwa kuna umma mkubwa umeelekea kwa yeye Sayyid Omar Kullatain akiuongoza kuelekea katika dini. Kasida ngumu, ina maneno matamu mazito, yametumika lugha ya hali ya juu, mengine na yawachawacha, sina uwezo nayo. Kwa hivyo Sayyid Abul Hasan ni mwana tarika katika walioachia ni Sayyid Muhammad Kullatain, mtoto wake wa kwanza mkubwa, na Sayyid Abubakar Shibli na wengine. Kuna watoto wengine wamekufa kwa ni hawakuchukua umri mrefu. Alikuwa nao watoto wengine wa kiume, Sayyid Sharif Abdul Qadir bin Sayyid Umar Kullatain, Sharif Kullatain, na Sayyid Ahmad. Huyu pia akampa ukhalifa Sayyid Ahmad Kullatain, na alikuwa na baba yetu ndio katika watoto wake wadogo Sayyid Ali Kullatain, yeye kachukua ijaza kwa kakake Sayyid Abubakar Shibli, baba yetu Sayyid Ali Kullatain. Wakafanya kazi kubwa mpaka wao wameondoka, kazi imekuwa imenawiri, tarika ina nguvu, tarika safi, na alhamdulillah inakwenda mpaka leo tarika. Amesimamia mkubwa wangu hapa Sayyid Omar Kullatain. Ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu. Tukidirikia tukiweza kufanya chote kikapata. Inna tashabuha bilkirami falahu, jifananisheni nao hata kama mjao mfano wao. Kujifananisha na watu wema ndio kufaulu, na sisi ndio tunataka Mwenyezi Mungu atufaulishe tufaulu. Sisi tushike vitu vya wazee wetu, tufuate nyendo zao, tuwaige namna walivyokuwa, hivyo hivyo tutamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie mpaka na sisi tuvuke, na watoto wetu Mwenyezi Mungu ajalie nao awaongoze. Na sisi sote hapa tuliokuja kumjia hauli hii bwana huyu, Mwenyezi Mungu.